Assalamu alaikum wapenzi watazamaji, karibu katika hii chaneli yangu, na hii video ya leo nitaonyesha jinsi ya kuandaa mandazi yenye shape ya ua fulani. So guys, kama wewe ni mpya hapa usisahau kusubscribe, like, share hii link ya hii video na marafiki wenzako. So guys, kama mnavyoona nitaweka maziwa ambayo ni 300 ml kwenye kibakuli ambayo ni maziwa vuguvugu, kisha nitaongeza hamira pakiti moja. Kisha nitaongeza sukari kijiko kimoja na nitaweka siagi ambayo nimeyeyusha vijiko viwili vya mezani, kisha nitaweka yai moja na nitaweka iliki kijiko kimoja cha chai, iliki ambayo imepondwa. Nitaukoroga na niwache kidogo, yani ili mchanganyiko wangu uchanganyike vizuri. Kisha unga ambao nimeutumia ni unga wa ngano wa kawaida na ni nusu kilo ama 500 grams. Nitauchanganya polepole mpaka yani nimalize unga wangu. So guys, kama wewe ni mpya hapa, karibu. And to my old subscriber guys, asanteni sana. Kama mnavyoona tumefika 300, tuko 300 and something subscriber guys, asanteni sana kwa kunifikisha hapa, na kama mnajua yani tuko kwenye road ya 500. So guys, asanteni sana. Let's engage in the comment section below guys. So kama mnavyoona guys, unga wetu tunaukanda, yani tunataka unga wetu uwe soft, yani unga wetu ukandike vizuri kama mnavyoona. So guys, nitautoa unga wangu kwenye kibakuli kisha nitaanza kuukata kama mnavyoona. So yani ni vile wapenda yani mandazi yako ukubwa wake, lakini mimi yani nilikuwa napenda yani isiwe kubwa na siwe ndogo, yani iwe medium. So nitaukata kama mnavyoona. So guys, nitaanza kuroll kama mnavyoona. Utauroll unga wako mpaka ni vile wewe wapenda, yani size wewe wapenda. Kama unaona mimi nitauroll. Kisha nitaanza kutengeneza hizo shape ya ua kama mnavyoona. Yani ni pole pole tu, kama ni mara yako ya kwanza tu utajaribu mpaka yani vile utapata, yani vile shape yako itatokea vizuri. So unaona, kisha nitashikanisha na ile sehemu ya pili hiyo, na mashallah hii hapo. So tutaweka kando tuache umuke. Nitaendelea na same process mpaka yani nimalize unga yangu wote. Kama mnavyoona nishaumaliza, so nitaufunika na nitauacha niumuke kwa takriban Sali moja yategemea na mahali upo, yani hali yake ya hewa. So saa zingine kama ni mahali uko ni sehemu za moto, yaweza yani sehemu ya joto, yaweza kuchukua ni takriban dakika 40. So nitaweka mafuta yangu ya uto kwenye moto, na yani mafuta ya uto yani usiuache ukachemka, yani uwe tu ushapata moto vile. Kisha nitaanza kufry pole pole, yani kwa moto wa chini, si chini sana lakini yani medium, moto wa medium, yani moto wa wastani. Na tutaanza kubelisha kubelisha belisha, yani sehemu yote, yani ipate rangi ile tunapenda. Kama mnavyoona nitaopoa na nitaweka yani kwenye kichujio ambao nimeweka paper towel ili inyonye yani mafuta zaidi. Utaendelea na hii process mpaka umalize yani mandazi yako yote. Naam, saa hii tuenda kupamba mandazi yetu na nitatumia sukari ili kupamba. Kama umeona hapo mwanzo nilitumia yani sukari kijiko kimoja cha mezani, kwa maana tutatumia ni sukari kupambia. Kama ni mahali huko unaweza kupata sukari nyeupe ni vizuri, lakini kama huna sukari nyeupe unaweza kutumia ni sukari yote ambayo unayo, ama waweza kufanya yani utengeneze shira kama ile shira ya kaimati, kisha badala wewe kutumia sukari utumie shira, yani kama vile wa nini, yani kama ni kaimati ama mitai vile waweza kufanya hivyo, lakini mimi nilipendelea hivi, mimi napenda hivi. So guys, utaendelea hivi mpaka umalize. So kama umeangalia video yangu hadi hapa guys, asanteni sana. Usisahau kusubscribe, like, share hii link ya hii video na marafiki wenzako. Asante.